Barafa, hivi ni wewe kweli?
Bwana Jibuti, mbona unanitisha? Uso wako unaonekana kabisa una wasiwasi mkubwa sana. Kuna kitu gani kilichotokea kwa usiku huu?
Bosi Barafa, katika siku nilizokutafuta, siku ya leo nimekutafuta. Maana hata hizi ndala zangu mpya hizi, yani zilikuwa nzito sasa. Maana nimekuja hapa haupo. Nimeenda kule kwa mkeo haupo. Nimetoka hapo kwa mkeo nimeenda hadi shambani haupo. Kwa mzee Omari kule bondeni haupo. Yaani kuna kitu, yaani bosi wangu kuna matatizo makubwa sana.
Kuna matatizo? Ni matatizo gani ambayo yatokea? Na ni sehemu gani yanatokea matatizo?
Bosi wangu, matatizo yenyewe kuhusu mwanao Arafa. Arafa mpata matatizo makubwa sana.
Jibuti, una uhakika na hicho unachokizungumza au kuna mtu tu amekuletea habari ili mradi tu anufaishe jamii? Isije kawa kuna mtu tu amekutafuta amekwambia tu hizi habari, una uhakika nazo?
Bosi, mimi sivuti bangi, sivuti sigara, wala sili wanzuki, sinywi gongo. Bosi wangu, mimi na uhakika maana na begi lake kabisa, na nimeangalia vile vitu ni vya Arafa 100%. Ndio maana mimi niko nazurura leo kukutafuta wewe. Kila nikizurura sikuoni. Mwanao katekwa.
Jibuti, unaweza ukanipeleka mahali alipotekewa Arafa? Please, naomba unipeleke mahali alipotekewa mwanangu Arafa, nikahakikishe kwa macho yangu mawili.
Boss, kwa hiyo mimi utanisamee. Jesus, no, hiyo mimi siendi. Maana hapo kwenyewe nimekuja huku na timu wa mbio. Yaani usiku twende tena kule. Hapa mimi naona tu twende kesho. Kesho kwa sababu ni siku tutaenda. Maana nimekutafuta mchana sijakuona. Hapa twende tu kesho bosi wangu. Kesho bwana.
Arafa, pole sana mtoto mjeuri, mtoto mbishi usiopenda kuniambia sufuria umehifadhi wapi. Kumbuka huko wazazi wako wanakutafuta kwa sasa. Endapo ukiniambia ukweli sufuria umehifadhi wapi, nitakusaidia kutoka hapa.
Hapana, mimi sijui ukweli wowote kuhusu hilo sufuria. Wala sufuria silijui.
Arafa, niambie ukweli. Wewe ni mtoto mbishi sana eh? Endapo ukiniambia ukweli sufuria umehifadhi wapi, mimi nitakusaidia kutoka hapa. Kumbuka wazazi wako wanakutafuta. Endapo ukiniambia sufuria umehifadhi wapi, nitakusaidia kutoka hapa Arafa, na hutoendelea kuteseka.
Nimeshakwambia hilo sufuria silijui. Wewe ukitaka kuniua, niue tu.
Arafa ni mtoto mbishi na ni king'ang'a sana. Unapenda kuwa msiri Arafa. Niambie ukweli, wewe si mbishi. Endelea kukaa hapa hapa ukiteseka na uking'atwa na mambo usiku mzima. Naondoka. Nikirudi nadhani utakuwa na majibu ya kunipa.
Halafa, uko wapi rafiki yangu? Kwa maana nimezunguka kila pande, sijafanikiwa kuona hata chembe ya hatua zako. Halafa, mbona nashindwa kuelewa? Utakuwa mahali gani rafiki yangu? Unaniweka katika wakati mgumu. Mpaka sasa nashindwa kuelewa ni nini hasa kimekupata huko uliko. Pia najiuliza, kwa nini nashindwa kukupata kwa wakati? Najiuliza, kwani utakuwa wapi mpaka sasa? Kwa Maana nimezunguka kila pande ya dunia, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, lakini nimeshindwa kukuona rafiki yangu. Pia najiuliza ni kitu gani hasa kimekukuta rafiki yangu. Nashindwa kuelewa ilikuwaje kuwaje mpaka ukapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sawa, hata usijali, kwa kuwa nipo kwenye fumbo zito, ila naamini hivi karibuni nitalifumbua na nitakupata. Naomba tu ujikaze. Pia ninajua tu uko uliko kuna namna, kuna shida unazipitia. Usijali rafiki yangu, napambana kwa ajili yako, kwa maana nilishaweka ahadi kuwa nitakusaidia katika kila matatizo na hata katika raha, nilikuahidi nitakuwa na wewe. Basi nitapambana mpaka nihakikishe nakupata. Jikaze Arafa, ninakuja. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Odi. Odi. Baba Arafa.
Karibu Mama Arafa.
Baba Arafa, mimi kuna kitu nimegundua kiko sawa kwa mwanetu.
Ni kitu gani tena ambacho ulichokigundua na kinaendelea kwa sasa?
Jana wakati narudi nyumbani, kuna binti nimemkuta pale. Na kwa maelezo yake anasema kwamba ni rafiki wa Arafa ambaye ni mdogo wangu mimi. Na pia kuna maneno kaniambia, yani mpaka sasa hivi sijamuelewa kabisa.
Ni maneno gani alokuambia wewe binti?
Yaani amekuja pale ananiambia hivi, pole kwa kupotelewa na mtoto. Kwa hiyo anamaanisha Arafa amepotea. Na ninachojiuliza yeye ni nani na amejuaje hizo taarifa?
Mama Arafa, sasa ndo nimevuta picha na nimepata majibu. Kwa sababu hata jana usiku alikuja Jibuti hapa na alinipa habari kidogo za kutatanisha kuhusiana na mwanetu Arafa. Na inavyosemekana kwamba Jibuti alikutana na kijana ambaye alimpa taarifa za Arafa. Inavyosemekana mwanetu Arafa ametekwa katika njia za kutatanisha, na aliyemteka ni kuna binti ambaye alikutana naye njiani na alimkamata katika njia za kimaajabu na akawa amepotea naye katika mazingira ya kutatanisha.
Basi nishapata picha. Yule binti anaonekana si mtu mzuri kabisa, na tena anaweza kuwa sio binadamu wa kawaida. Sasa basi, yule atakuwa anajua mwanangu alipo, na yeye anajifanya mhalifu. Nitajua nifanye nini mpaka nimpate mwanangu.
Sikiza Mama Arafa, kwa sasa nimeshaongea na Jibuti kila kitu. Hivyo kinachotakiwa mimi na Jibuti tumtafute Arafa mahali popote. Kwa hiyo kwa sasa itabidi tusubiri tu hapa nyumbani, kwa sababu nimeshaongea kila kitu na Jibuti. Ili swala nitalimaliza mwenyewe. Jibuti! Jibuti!
Shemeji, habari?
Jibuti, kile tulichoongea jana usiku, sasa muda umeshafika na wakati wake. Hivyo kilichobaki ni kutendea kazi tu bila kuchelewesha muda.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Mama Arafa, itabidi tusubirie hapa nyumbani mpaka sisi tutakaporudi. Na hutakiwi kwenda mahali popote.
Halafa.
Sufuria.
Halafa. Ni mimi Arafa.
Sufuria. Afadhali umekuja. Maanake niko panapitia wakati mgumu sana. Alafu sijala muda mrefu. Kwa hiyo nikopo naomba nisaidie.
Usijali Arafa, nilikuwa nakutafuta kila pande ya dunia, Lakini sikukuona na wala sikukata tamaa ya kukutafuta. Halafa, wewe ni rafiki mzuri sana kwangu, hivyo lazima nihakikishe hakuna baya ambayo imekutokea, na pia nakupata kwa wakati endapo utapotea. Halafa, pole sana kwa matatizo, lakini pia nashukuru kwa kuwa nimekupata ukiwa salama. Halafa, itabidi nikupeleke nyumbani, kwa maana baba na mama yako wanakutafuta sana, na pia wana wasiwasi mkubwa sana juu yako.
Sawa sufuria, lakini ninachoomba unichomoe mahali hapa, pia unirudishe nyumbani.
Usijali Halafa, mimi ndo rafiki yako kipenzi. Acha nikusaidie sasa. Ila pole sana kwa matatizo rafiki yangu.
Hivi huyu Kambwe atakuwa kaelekea wapi? Mbona hapa kijijini haonekani? Na sio kawaida yake kabisa. Na kwake nimeenda karibia mara tatu au mara nne, sijamkuta kabisa. Isiwe ndo amepata vikazi, ameondoka kabisa hapa kijijini, kaenda kufanya kazi zake huko mbali. Lakini mbona hajanishirikisha? Ila hapana, hapana. La hawezi kupata kazi afu mimi asinishirikishe. Itakuwa tukapata dharura kama dharura nyingine. Ila hapa naye kwenye dharura najiuliza. Kwa hiyo apate dharura na hata simu asinipigie? Hapana. Hapana kabisa. Itakuwa hii au kilichomkuta ule mtoto alafu usiniambie na alama naye kimemkuta. Maana ule mdada nimemshuhudia kwa macho yangu. Lakini yeye ndo anampenda huyo huyo. Isiwe na yeye kama Vietnam hapa ile movie ya Rambo, anapotea Vietnam mmoja mmoja. Kaanza Arafa, atafuata rafiki yangu. Hapa nisipokuwa macho macho hapa. Mbona noma hii? Sasa hapa najiuliza maswali mengi, ila hapa natakiwa ninyanyuke, niende zangu hivi, najua nikirudi nitarudi na majibu kamili.
Bosi, mwenyewe umejionea begi hilo hapo la mwanao kabisa. Maana utasema oh, Jibuti muongo. Ah, hilo hapo begi. Ndio maana mimi jana nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba.
Ni kweli Jibuti, hapo mwanzo nilikuwa sikuamini, nikahisi labda wewe ndio ukawa unanitania, lakini mpaka sasa nimehakikisha kabisa kuwa ni begi la Arafa.
Yaani hilo begi la mwanao. Na mimi jana nilivyogawa zile taarifa nikaona yule kijana ni muongo. Na sikumwamini maana vijana sasa hivi ni bangi. Ila alivyonigea hilo begi, nikaamini kabisa sababu hivyo vitu ni vya Arafa mwanao. Nina hata mwandiko wake mimi naujua. Umeona? Nikabidi nichukue hatua kuficha hapo na hapo kwenyewe nilikuja nikajua vipo. Nikaamua nifiche hata na ile panga langu manake ni zito. Maana sio kwa kukimbia kule kuja kukutafuta wewe.
Sasa hapa najiuliza, sijui mwanangu Arafa atakuwa kwenye wakati gani, Nahisi huenda wakati huu atakuwa anapitia magumu sana. Ila nachokuomba Jibuti, naomba tu msaada wako ili tuendelee kumtafuta. Huenda tukampata.
Sawa.
Mama Arafa, najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana, lakini haitakiwi kuwa hivyo muda wote. Na anaonekana mwanao ni mbishi sana eh? Na ndio maana amepotea kimazingira ya kutatanisha. Mama Arafa, hautakiwi kuwa hivyo.
Nisikilize msichana, unaonekana si mtu mzuri kabisa, na tena unajua mwanangu alipo. Sasa naomba unisikilize. Huyo mtoto kikimkuta chochote, nitakufanya kitu kibaya na utalipia. Naomba uchague kunipeleka mtoto alipo au kumleta mwanangu hapa.
Mama Arafa, wahenga wanasema jambo usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Mama Arafa, mimi siwezi nikamchukua mwanao na sijui mahali alipo, ila ninachojua kuna sehemu nilimuona mwanao alitekwa na binti fulani hivi na aliyayuka kimeujiza, sijui ameelekea wapi. Mama Arafa, kwa sasa nikuache tu, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine.
Halafa, nimesha kufikisha mpaka nyumbani, na pia mpaka sasa wazazi wako wanakutafuta, ila unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuongeza umakini tu. Pia usiwe unafanya maamuzi ambayo sio mazuri, yatakupelekea kuingia kwenye hatari. Halafa, hautakiwi kurudia makosa ambayo umeyafanya hapo nyuma. Halafa, kwa sasa unatakiwa kuwa makini sana, kwa maana kuna binti ambaye anatufuatilia, na huyo binti si mzuri kabisa, pia anatumikishwa na wachawi, na huyo binti ananihitaji mimi, ila kwa wakati huu hawezi kuniona kwa sababu nimejificha. Halafa, pia unatakiwa kufanya yote ambayo nimekuelekeza kwa sasa, na utapofanya hivyo ndipo ambapo utaweza kuzitumia nguvu zako, kwani huyo mtu aliyokukamata na kukuteka hauwezi kabisa kuzimudu nguvu zako. Wewe una nguvu sana. Hivyo Halafa, yale yote ambayo nimekufundisha unatakiwa kuyafanyia kazi kwa sasa.
Sawa sufuria, nitalifanyia kazi.
Sawa Halafa, basi kwa heri, tutaonana kwa wakati mwingine.
Ni kitu gani hiki? Mbona siamini mbele ya macho yangu? Inawezekana vipi huyu mtoto kutoroka hapa wakati nilifunga kila pande? Au ni nguvu zake zimemsaidia kutoka hapa?
Hapana, huenda ni sufuria ilimsaidia kutoka hapa. Na kama ametoroka atanizuia kuipata sufuria, na kama ametoroka itakuwa hajafika mbali. Ngoja nimwahi niende nikamzuie. Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana, heti unanikimbia. Arafa, najua sehemu ulipo na hadi nitakukamata. Arafa, najua kama hiyo sufuria ndio ilipokutoa mahali pale, na hiyo sufuria inaikutia ujeuri. Nitahakikisha mpaka nitaikamata na kuimiliki katika mikono yangu.
Jibuti, Jibuti, amka bwana. Jibuti, mimi nilikuwa na wazo kwa sababu tumezunguka sana porini bila mafanikio yoyote. Mimi nilikuwa wazo langu, kwani tusingemtafuta mganga angetusaidia? Kwa sababu ukiangalia Arafa amepotea katika njia za kutatanisha sana, na mpaka sasa tumezunguka tukuweza kumpata. Mimi naona tungempata mganga angetufanyia ramli, tungeweza kujua Arafa yuko wapi. Au unalionaje?
Bosi, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Naona wewe unataka kulitafuta afu tuweze kulipata. Sawa, swala la mganga unalosema ni sahihi. Ila wewe mwenyewe unakumbuka iko kitu unachokitafuta iko vita ya Palestina na Ujerumani. Mimi mzako naogopa, maisha yangu nayataka.
Jibuti, kumbuka katika maisha yetu wanadamu siku zote wanasema wahenga kuwa uoga ni umaskini, na ukiwa unataka kutengeneza kitu chochote lazima ubomoe. Sasa kwa mimi wazo nilolipata, huenda tungemtafuta mganga, kwa sababu tumeshazunguka mpaka sasa porini, hakuna dalili yoyote ya kumpata Arafa na tunazidi kupoteza muda. Mimi naona tu tungemtafuta mganga angetusaidia kupiga ramli, angejua Arafa anapatikana sehemu gani, angetusaidia.
Kumbe kuna waganga nguli. Mbona kama hilo swala linaniingia akilini. Ila boss, mimi nakuomba. Maana matatizo haya sio kama ya kipindi kile. Oh, so tunaenda huko anapata matatizo makubwa tena. Mimi sitaki. Maisha yangu mimi nayataka. Ila kwa sababu umesema, acha niwe tu ngali kwa sababu maisha kweli hayana ushikaji. Hebu ngoja twende. He. Twende. Vijiti.
Mama,
Arafa! Arafa mwanangu, kwani ulikuwa wapi mamangu? Maana mimi na babako tulikutafuta bila hata mafanikio kukuona. Hebu niambie ulikuwa wapi kwani?
mama, usijali, mimi ni mzima afya tu.
Sawa, nakuona uko mzima wa afya, lakini nahitaji kujua mwanangu ulikuwa wapi? Maana utupa wazazi wako hofu kubwa sana. Nahitaji kujua tu ulikuwa wapi. Hebu niambie.
Mama, mimi ni mzima afya tu na sijaumia popote. Na vipi baba yuko wapi?
Baba yako ametoka, alikuwa ameenda kukutafuta wewe, yeye pamoja na ule mfanyakazi wake Jibuti.
Mpigie simu mwambie arudi, kwa sababu huko alipoenda sio salama kwa upande wake.
Alo, rudini, alafu ashapatikana tayari. Sawa. Haya mwanangu, basi twende ndani.
Arafa, nitahakikisha hadi nitakupata. Na sio kwamba ulivyonitoroka pale ni suluhisho katika jambo langu. Hapana. Arafa, unaonekana ni mtoto mjanja sana eh? Arafa, najua hiyo sufuria ndio inayokutia ujeuri. Na nitahakikisha nitaipata hiyo sufuria na kuikabidhi katika mikono yangu ili iwe inatusaidia katika mambo yetu.
Jibuti, nadhani umesikia kila kitu alichozungumza Marafa. Kwa hiyo hakuna siri chochote kinachoendelea mpaka sasa. Hivyo hakuna haja tena kuendelea kwa mganga kwa ajili ya kwenda kumsaidia Arafa, kwa sababu mpaka sasa Arafa ameshapatikana. Nadhani umemsikia mama Arafa sauti yake alivyozungumza kuhusiana na mwanae Arafa. Mpaka sasa amesharudi nyumbani. Hivyo mimi naona tungebadilisha tu na kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kushuhudia kwa macho yetu wenyewe na sio kuhadisiwa hadisiwa tena.
Bosi, kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata siamini, maana toka tulipotoka kule mpaka huku tunakoenda, na bado kidogo tu tufike kwa mganga. Na mimi nilijua kabisa huku tunakoenda huku. Yaani kama sio kuuponza, kuyatafuta. Ila kwa sababu Arafa akapatikana, kwanza ni swala la kushukuru Mungu. Mimi nachoomba hapa kweli tu turudi nyumbani tukahakikishe. Ila tukisema tuseme tu sijui Arafa karudi hizo simu hizo, mimi na wasiwasi. Sijui kwa michezo ya majini hiyo, lakini majini wanaweza kutumia sauti yoyote. Mimi sitaki kuuponza.
Sawa Jibuti. Hivyo mpaka sasa hatutaki kuchelewesha muda. Muda inabidi tujiandae tunakurudi nyumbani. Alafu pia kitu ulichozungumza kama kuna muda kinaingia akilini, kwa sababu katika maisha yetu tumepitia wakati mgumu sana. Tena kama michezo sio kuchezea chezea na majini, mimi hapo nina wasiwasi mkubwa sana. Isije kawa ni hivyo pia kwa upande, lakini haina haja, kwa sababu tuna macho pia tuna masikio. Uzuri tumesikia, hatukuona. Muda huu naomba tu tugeuze turudi nyumbani tukashuhudie kwa macho yetu. Hakuna haja ya kuhadisiwa tena.
Mkuu wangu, leo nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukuambia.
Ni jambo gani hilo umeniitia? Na je, vipi kuhusu kazi niliyokupatia kutafuta lile sufuria? Ulifanikiwa?
Hapana mkuu, nimefanya kadri niwezavyo, lakini sikufanikiwa kupata sufuria. Ila nilifanikiwa kumpata yule mtoto, na hapa ninavyokuambia yule mtoto amenikimbia. Na anaonekana yule mtoto ana nguvu kubwa sana za kutuzidi sisi.
Umefanya kosa sana. Tena makosa hayo. Kwenye kikundi chetu cha wachawi hutakiwi kukata tamaa kabisa. Sasa basi, kazi niliyokupatia inatakiwa upambane nayo mpaka uhakikishe unalimiliki lile sufuria na kulirudisha katika himaya yetu tuweze kulifanyia kazi. Sijui unanielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitajitahidi isiangushe hata tone ili tuweze kuipata ile sufuria.
Nakutakia safari njema na kazi ukaifanikishe vyema.
Mwanangu Arafa, nimekuita hapa, shida yangu ni kuombe msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Nilikuwa naomba tuyasahau, pia tugange yajayo. Pia nimegundua kuwa mimi ndiyo chanzo ya yote, hivyo nahitaji amani kwa sasa kwenye familia yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba pale nilipokosea mwanangu unisamehe, ili tugange yajayo na tusahau yote yaliyopita.
Usijali baba, nimekusamehe, ila kuna sharti nahitaji kukupa.
Arafa, ni sharti gani lingine ambalo unahitaji kuniambia kwa sasa?
Najua mimi ndio chanzo ya yote, lakini kuanzia sasa sitaki tatizo lolote litokee.
Arafa, kama nilivyokuambia hapo awali kuwa halitokuja kutokea tatizo lingine tena. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza maisha mapya tu, na hayo yaliyotokea yote tutayasahau. Wala usijali mwanangu.
Sawa, sharti yangu ni hili tu, nataka urudiane na mama na tuishi kama zamani.
Kawambwa! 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 Kawambwa, mbona ananitia wasiwasi mkubwa sana? Yaani mpaka sasa napata wasiwasi mkubwa sana juu yake. Kwa maana atakuwa yuko wapi? Maana nimejaribu kuhangaika hapa kijijini kote, sijamuona, yani sijaona hata unyayo wake, wala sijasikia taarifa yoyote inayomhusu yeye. Na hapa kwake nimekuja sio mara moja wala mara mbili, na kila nikijaribu kumpigia simu yake haipatikani. Da, isiwe amepata matatizo, maanake ndugu yangu huyo sio kawaida yake kabisa, ananitia sana mashaka. Kweli ndio inaitwa pasua kichwa, ila sina budi ya kukata tamaa na wala sitaki kukata tamaa, kwa sababu Lama alijitoa sana kuhusu mimi. Yaani alipambana sana kipindi kile mimi naumwa, na alionyesha mchango mzito sana kwangu. Kwa hiyo hata mimi siwezi nikakata tamaa juu yake. Inabidi nifuatilie hapa kijijini mpaka nijue kuhusu yeye, nipate taarifa zake zozote, na asikate tamaa kabisa. Itanibidi nirudi tena kwa wakati mwingine, na sitachoka kurudi hapa mpaka nihakikishe nampata rafiki yangu Kawambwa.
Mjomba, maana nimepokea barua kutoka kwa mjomba wangu aisee, lazima niende, lazima niende, maana mjomba wangu ashapata mtoto naitwa mkwe mie. Hapa kilichobaki niende tu mjini. Maana hata nikisema nikae kijijini matatizo yakianza mimi nakuwaga wa kwanza. Ila nafikiria kuondoka katika hiki kijiji. Nimezoea watu wengi sana. Bosi wangu baba Arafa, shemeji Arafa, mtoto yule kanisaidia kwa mengi. Naondoka naacha kila kitu hapa. Sijui nitarudi lini. Itanilazimu tu niende nikamwone mjomba wangu. Najua. Najua. Ngoja nikamwone mjomba. Maana hata nikikaa katika hiki kijiji matatizo yakianza nitakuwa vile vile. Ngoja niende afu narudi. Nitarudi. Naweza ikapita hata wiki ipite nisharudi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we,
We mzee, safari ya wapi tena?
Mama Rafa, unajua tokea ametokea matatizo, mambo yangu mengi sana yamesimama. Hivyo muda mfupi hapa nimepokea simu, kuna jamaa wangu amenipigia simu, alikuwa anahitaji shamba. Kwa hiyo nahitaji nikamuone na mazungumzo naye muhimu sana kuhusiana na masuala ya shamba.
We bwana, usiniambie unataka kuuza shamba la marehemu shemeji.
Hapana, sina maana hiyo. Yule ni mteja tu alikuwa anahitaji shamba. Pia kuna rafiki yangu mwingine alikuwa na shamba lake analiuza. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwenda kukutana naye ili nimpeleke huko akalione hilo shamba kama atalipenda au la. Lakini sina lengo la kutaka kuuza shamba la marehemu kaka.
Haya sawa, kama ndio hivyo, na mimi naondoka zangu, narudi zangu kwangu.
Sasa Mama Rafa, wewe unaondoka. Na inakuwaje kuhusiana na Rafa pa nyumbani? Basi sawa, tutakutana baadaye.
Halafa, nadhani mpaka sasa hali ya hewa imetulia. Halafa, usije ukajisahau, maana mpaka sasa nishakufundisha namna ya kutumia nguvu zako. Pia kuna muda Halafa hautakiwi kunitegemea mimi, kwa sababu Halafa, nina kipindi kifupi sana cha kuwa hapa duniani. Hivyo Halafa, natakiwa kukufundisha vitu vingi sana ambavyo bado hujavijua, ili kesho nikiwa sipo uweze kujikomboa na kuwakomboa wengine. Halafa, hakika ni mtoto mdogo lakini mwenye upeo mkubwa sana na kufanya vitu vingi ambavyo vyenye uwezo mkubwa. Hivyo Halafa, unatakiwa kuwa makini sana kwa yale yote ambayo nimekuelekeza.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Hata hivyo nafanya mazoezi ili niweze kuzizoea nguvu zangu.
Vizuri Halafa, kwa maana maisha ya binadamu hautakiwi kutegemea sehemu moja. Hivyo Halafa, ukiendelea hivyo hivyo, naamini ipo siku utazoea na utaweza kuzitumia nguvu zako.
Sawa sufuria, lakini naomba usiondoke kama ulivyoniahidi.
Usijali Halafa, nitatoka kidogo tu, lakini sitakuwa mbali na wewe, na endapo ikitokea shida yoyote nitakuja kukusaidia rafiki yangu.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Pia nakupenda sana.
Sufuria we.
Mbona hii nyumba inaonekana haina dalili ya watu humu ndani? Nahisi kabisa hata ili sufuria litakuwa halimo humu ndani. Hapa kuna mchezo unaendelea. Nadhani hawanijui vizuri. Mimi nina nguvu kushinda mwanadamu yoyote na hakuna mtu anaweza kushindana na mimi. Sasa nitawaonyesha kwamba mimi ni jiwe juu ya jiwe. Hilo sufuria lazima nilimiliki.
Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana na hauwezi ukanifanya nikaonekana sina maana kwa mkuu wangu. Kwa sasa sina huruma na mtoto yoyote yule, kwa maana nimetengeneza nguvu mpya. Endapo hujanikabidhi sufuria mawili, aidha nikuue au niambie sufuria umehifadhi wapi. Arafa, wewe sio mtoto mdogo, kwa sababu unaweza kuimiliki siri nzito katika moyo wako. Arafa, nakuja. Lazima nitahakikisha nitaipata sufuria na kwenda kumkabidhi mkuu wangu.
We mtoto wewe, matatizo ambayo umeyapata unatakiwa ukae sehemu moja utulie. Lakini unahangaika hangaika tu. Shida nini tena utulie lakini Arafa?
Mama, baba kule ameondoka, ndio nikaona nije huko ili niweze kukaa na wewe.
Pole sana. Unajua mwanangu, katika haya maisha hakuna jambo lisiokosa mwisho. Kwa haya yote yanayoendelea yatakuja kuisha tu. Wewe kuwa na amani.
Sawa mama. Kwani bado hujaongea na baba?
Mwanangu bwana, wewe usijali. Niamini mimi mama yako. Haya yote yataisha tu. Wewe niachie mimi. Tumeelewana?
Sawa mama.
Baba Arafa.
Ni nani wewe?
Ni mimi Sufuria.
Sufuria?
Ndiyo, mimi Sufuria, rafiki wa mwanako kipenzi Arafa.
Sawa, nimekukumbuka Sufuria. Unaweza ukaniambia ni kitu gani unachohitaji kuniambia kwa sasa?
Baba Arafa, familia yako inahitaji furaha, na mpaka sasa familia yako haiishi kwenye furaha, na yote ni kwa sababu yako. Baba Arafa, unachotakiwa kufanya ni kumsamehe mkeo na muishi kama zamani, kwa sababu mnamtesa mtoto na mtoto anahitaji malezi kutoka pande zote mbili. Maana inapelekea mpaka Arafa amekuwa mtoto ambaye hana furaha, mtoto mwenye kutangatanga. Hivyo Baba Arafa, ili kulinda furaha ya binti yako, unapaswa kumsamehe mkeo.
Usijali Sufuria, kwani nalijua hilo, ila hapo awali sikuweza kutambua kosa langu, lakini kwa hiki kilichotokea nimejifunza, na mpaka sasa na mpango wa kumsamehe mke wangu na tukaishi kama hapo awali tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Wala usijali kuhusiana na hilo.
Vizuri sana Baba Arafa, hivyo ndivyo mwanaume anavyotakiwa kuwa, mwanaume mwenye msimamo na mwenye kujua wapi amekosea ili aweze kurekebisha.
Sawa. Pia asante sana Sufuria, kwa sababu wewe umekuwa muhimu sana katika sehemu yangu ya familia. Hivyo sina cha kukushukuru na wala cha kukupa zaidi ya kukupa asante yangu tu.
Hatimaye nimeweza tena kurudi kwa mara nyingine hapa kijijini kwetu. Yaani I'm back home baada ya kutoka kwa muda mfupi sana hapa kijijini. Najua rafiki yangu Duli atakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Na kwa jinsi ninavyomjua Duli atakuwa amenikasirikia sana rafiki yangu. Lakini mimi mwenyewe sikupenda na sikutarajia kama itatokea, kwa sababu safari yenyewe ilikuwa ghafla sana. Kwa matatizo yalionipata, ule ugonjwa, nimeshindwa hata kukuaga rafiki yangu. Ila na imani nikikutana nawe nitakwambia kila kitu. Na nadhani utanielewa Duli. Ila tangu nimefika hapa naona maisha yamebadilika. Yaani nipo njiani lakini naona kumetulia, tuli. Inaonekana yale matatizo yote sasa hivi hamna hapa kijijini. Ni amani sana. Na furaha sana kurudi tena kijijini kwetu, kwa sababu hizi ndo fursa zangu ambazo nilikuwa nazitafutaga mimi. Kijiji kiwe na amani ili tuweze kufanya maisha mengine. Hapa cha kufanya niwahi nyumbani. Nikaoge kwanza, nitoe mikosi mikosi yote, niache huko. Niwe msafi wa nafsi mpaka wa mavazi, nibadilike. Na nitamwambia Duli, sasa hivi tutulie ndugu yangu. Kijiji kimebadilika na sisi tubadilike. Hapa ngoja niondoke zangu. Sio pa kukaa tena hapa kwanza kupiga domo. Tauponza bure.
Halafa tuna vita kubwa sana mbele yetu, na hiyo vita ni vita ya wachawi. Tumemalizana na vita ya majini, tumebakisha vita hao wachawi wabaya. Na hao wachawi wamechachamaa sana, wananihitaji mimi ili wakanitumia kwenye mambo yao mabaya, na pia wanakuhitaji na wewe pia, kwa kuwa unanificha mimi. Kwa hiyo Arafa, unatakiwa uwe macho
Sawa sufuria, nalijua hilo, na hao wachawi nawajua.
vizuri sana Arafa. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kuwa makini tu na kujiandaa kwa lolote ambayo itatokea mbele yetu, kwa maana hawa wachawi wanaonyesha wamejipanga sana, lakini kwako hawatokuweza, kwa maana una nguvu kuwazidi. Kwa hiyo hii vita haitakuwa ngumu kwa upande wako. Kikubwa ni kuwa makini tu na kujiandaa kwa lolote.
Sawa sufuria.
Aya, niambie ni nini hicho ulichonitia kwa sasa?
Mkuu wangu, nimejitahidi kuzunguka kila pande, lakini nimeshindikana kumpata mtoto Arafa na kuipata sufuria. Na sielewi kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kila nitakavyojitahidi sioni mwangaza wote wa kuipata sufuria wala mtoto Arafa. Na kama kuna kitu nakijua kwa sasa, naomba uniambie na kunielekeza ili niweze nikaipata sufuria kwa uwepesi.
Sasa hapa naona kuna mchezo unaendelea. Hii familia inaweza ikawa inajua kabisa kwamba sisi tunawafuatilia. Inatubidi tuwe makini sana. Na kitu kingine hapa inabidi kuongeza nguvu nyingine ya upande wa pili, ama kuongeza nguvu ya jicho la tatu ambayo nitakaweza kukupatia ili ukaifanikishe hiyo kazi na kulirudisha lile sufuria katika himaya yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nilikuwa naomba uniongezee hiyo nguvu na hilo jicho la tatu ili niweze kuipata sufuria kwa uwepesi.
Safi sana. Basi nitakupatia hiyo nguvu ya jicho la tatu ukaifanyie vyema, na imani lile sufuria litarudi katika himaya yetu.
Sawa mkuu.
Hali ya hewa imetulia kwa sasa, na kuhusu Baba Rafa anaonekana amebadilika kabisa, yaani yupo tofauti na mwanzo. Hii inaonyesha amejutia na amejifunza kutokana na makosa yake. Ukweli ni kwamba naipenda sana familia yangu na ninapenda sana amani. Huwa sipendi kuona tunavyofarakana. Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya vitu nimevimisi sana, hasa pale asubuhi napompeleka mwanangu shule, lakini sasa hivi haipo kabisa. Na huwa sipendi kumuona mwanangu anavyohangaika kutoka nyumba hii kwenda nyumba nyingine. Lakini kutokana na sasa mambo yamebadilika, naamini haya yote yataisha, na muda uliobaki ni sisi wazazi kumlea mtoto wetu tu.
Karibu Baba Rafa.
Asante Mama Rafa. Mama Rafa, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe, lakini sio marefu sana, ila itakuwa vizuri sana ukinisikiliza.
Nakusikiliza. Na ni mazungumzo gani ambayo nataka tuongee?
Mama Rafa, najua nimeishi na wewe hatuna maelewano mazuri, na yote haya sababu yangu mimi. Lakini Mama Rafa, tokea nimekaa nimejiuliza, pia nimegundua kwa mimi ni mkosefu. Hivyo nimekuja kwako nahitaji msamaha. Alafu Mama Rafa, kumbuka kuwa binadamu hakuna alikuwa mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu. Kwa nilikuwa naomba yote yaliyopita tuyasahau mke wangu, pia tugange yajayo. Kwa sababu Arafa mwanetu bado ni mtoto mdogo sana. Pia anahitaji malezi ya pande mbili, kati ya baba na mama. Hivyo Mama Rafa, nimekuja kwako, nilikuwa naomba unisamehe tu mke wangu, pia tugange yajayo.
Mimi sina tatizo. Tokea mwanzo tu nilikuwa sina wala hata hicho kinyongo. Wewe mwenyewe unanijua. Ila tatizo lilikuwa kwako. Wewe ndio ulikuwa unaweka moyo mgumu na kutokusamehe. Lakini mimi kwangu sina matatizo na nilishaachilia tangia muda tu.
Nashukuru sana kusikia hivyo mke wangu, kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kunisamehe kwa urahisi. Ila tambua tu mke wangu, kwa yote ambayo nilikufanyia nyuma sitoweza kuja kufanya tena, kwa sababu nimeshagundua wapi nilipoteleza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msamaha wako. Pia sina lingine la kuzungumza zaidi ya kusema nakupenda sana mke wangu.
Asante. Nakupenda pia mume wangu. Tuishi kwa amani, tumlee mwanetu, amani itawale, basi.
Arafa, umekwisha. Na imani kwa hizi nguvu alizonipatia mkuu wangu kwa sasa. Umekwisha Arafa. Ni mawili. Aidha unipatie sufuria au nikuondoe uhai wako. Arafa, sidhani na hizo nguvu zako kama zitaweza kukusaidia kwa sasa. Kwa maana na hizi nguvu alizonipatia mkuu hauwezi kufanya chochote. Ni chaguo, unipatie sufuria ama nikuondoe uhai wako. Ni hayo tu Arafa. Na imani kwa sasa utakuwa umekwisha.
Ila yani kuna kitu kinaniumiza kichwa kabisa. Yaani kila nikikaa kinanijia kichwani. Mawazo mazonge. Hivi huyu Kawambwa mbona anazidi kunitia wasiwasi mkubwa sana? Eti jamani. Atakuja kuniua mtoto. Na kinachonitia hofu zaidi na mashaka, yani nimeenda mpaka nyumbani kwao, lakini hata yule kakake ninayemkutaga pale sijamkuta. Sasa najiuliza, hivi hapo wanaishi watu? Maana sijaona dalili yoyote hata ya kuishi watu. Hata sijajua itakuwa iko wapi. Isiwe dada jini kamchukua, maana yule bwana kamng'ang'ania yule mdada, lakini hajui chochote kuhusu yule mdada. Mwenzake mimi nilimshuhudia live akitoroka na kitoto cha watu, lakini alimng'ang'ania huyo huyo. Sasa sio mimi nahangaika huko mashambani nalima, huku namwangalia baba kajificha kwenye mapori simuoni. So kumbe mimi nahangaika mashambani na legea. Kumbe mwenzangu zamani mapema kashaondoka naye, kashaenda kumficha huko, hayupo tena katika ulimwengu. Lakini masuala ya kuchukuliwa na wachawi hilo siamini. Maana yule mtoto Kawambwa wenyewe yule na kile kikoti chake, fundi mtoto yule. Maana kipindi hiko babu yake kijiji kizima hiki alikuwa anajulikana, bwana mzee Kawambwa au mzee Kigogo. Lakini kuchukua wachawi yule hajachukuliwa. Mimi nahisi itakuwa kuna sehemu yupo na anaishi vizuri tu. Na hapa sitaki kukata tamaa. Natakiwa nimtafute rafiki yangu mpaka nimpate. Maana mpaka wasanii wanaimba wenyewe, tatizo mazoea, nimemzoea. Yani bila Kawambwa mimi najiona sio mtu kabisa. Nishamzoea mwenyewe, tunataniana. Shamba tunaenda wote. Vibarua vibarua hivi tunapeana. Lakini sasa hivi hayupo, nipo mpweke. Niko peke yangu, sijui nilie. Ila hapa haina kukata tamaa. Mimi mwenyewe kamanda, mimi mwenyewe wanajeshi. Lazima nimtafute rafiki yangu mpaka nimpate. Kawambwa baba, nipo nyuma yako. Nataka kama mchawi kakuchukua nitapambana naye.
Wewe ni nani? Na unaonekana ni mgeni na unaonekana sio mtu mzuri.
Alafa, mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi ni mtu mzuri kwako, na pia mimi ni mgeni wako kwa siku ya leo. Ni kuna kitu kimoja tu nilikuwa nakiomba Arafa, kama hutojali.
Ni nini ambacho unahitaji kutoka kwangu?
Arafa, inaonekana ni mtoto uliyekuzwa kwenye maadili mema kabisa. Bali kitu changu kimoja tu nilikuwa nakiomba. Nilikuwa naomba unipatie hiyo sufuria inayokufanya wewe uwe na nguvu. Alafu mimi nitakuacha utabaki huru. Lakini endapo ukininyima hiyo sufuria, nitakutoa uhai au nitakuua kabisa.
Mimi la sufuria silijui. Wewe ukitaka kuniua niue tu, lakini mimi la sufuria silifahamu. Wewe kama unahitaji kupona basi ondoka, kama unahitaji kufa endelea kukaa hapo hapo.
Mkuu wangu, nimeitikia wito wako. Na mbona toka nilivyofika hapa haujaongea chochote? Nini shida? Na nataka uniambie ulichoniitia kwa sasa.
Kijakazi wangu, kilichonipata leo ni siri yangu mimi mwenyewe. Ila inabidi nikwambie tu. Nilienda kwa ule mtoto. Kweli ule mtoto kanionyesha maajabu kwamba ana nguvu nyingi sana na tuzidi hata sisi.
Na mpaka sasa sielewi yule mtoto anasaidiwa na nani. Nahisi kuna kitu kinamsaidia yule mtoto, kwa sababu leo nimekiona cha mtema kuni. Yule mtoto kanipiga pigo moja ambalo mimi sijawahi kupigwa. Nahisi kabisa hata nguvu zangu kanishinda mpaka sasa, na sielewi nifanyaje kijakazi wangu.
Mkuu wangu, nilikwambia toka hapo awali kwamba yule mtoto ana nguvu kubwa sana za kutuzidi sisi, lakini wewe ukawa hauniamini. Sasa leo umeenda umejionea mwenyewe. Mkuu, umekula chuma. Ehe, vipi umeniletea majibu gani kutoka kwa yule mtoto?
Kijakazi wangu, kiukweli mimi nashindwa kabisa kuelewa yule mtoto anatoa wapi nguvu nyingi kama hizo, kwa sababu leo nilipotaka kumzuru yule mtoto aligeuka na kunipiga pigo moja ambalo mimi mwili wangu wote ulikufa ganzi. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa. Sasa basi, hapa kuna nguvu inabidi tuongeze kijakazi wangu, ili tuweze kulikamata lile sufuria. Bila ya hivyo hatuwezi kufanikiwa kwa hizi nguvu nilizoziona.
Mkuu, ni nguvu gani tena hiyo, wakati umenipatia nguvu mpya kwa sasa na bado sijaenda kuijaribu? Niache kwanza niende kwanza nikaijaribu, labda huenda nikarudi na sufuria.
Sidhani kama hizo nguvu kweli tutafanikiwa, kwa sababu yule mtoto ana nguvu nyingi sana nilivyotathmini mimi mwenyewe. Kiukweli hatuwezi kabisa kufanikiwa. Sasa mimi nakuruhusu nenda kajaribu. Kama endapo utafanikiwa, basi tutashukuru. Uhakikishe lile sufuria unalirudisha katika himaya yetu. Mimi nakutakia tu utendaji kazi mwema, uweze kulirudisha lile sufuria katika himaya yetu.
Sawa mkuu.
Mama, nina furaha sana kwa kuwa mwanzo sikukuwa hivi, lakini kwa sasa nina furaha sana kwa kuwa wewe umerudi.
Mwanangu, mimi nashukuru kukuona kwanza una furaha. Yaani hata mimi nina furaha sana. Yaani mambo ambayo yametokea yalinifanya nashindwa kuishi kwa amani kabisa. Ila kwa sasa naona mambo yamekaa vizuri. Na hizi ni changamoto za kwenye maisha. Siku zote mwanadamu yote lazima apitie changamoto. Kwa hiyo mwanangu, endelea kuwa na furaha, endelea kuwa mtoto mcheshi, endelea kuwa na amani. Mimi na baba yako ya mambo tushamaliza tayari.
Sawa mama, nafurahi kuona tupo pamoja na pia nashukuru sana.
Ndio hivyo mwanangu, shetani hapa katikati alituvuruga sana. Yaani hata mwenyewe mama yako nilipokuwepo huko nilikuwa nashindwa kukaa kwa amani kabisa. Yaani kila nikijaribu kulala nawaza mwanangu sijui amekula, sijui amelalaje, sijui ameoga, sijui ameenda shule. Yaani nilikuwa sina raha. Lakini mpaka sasa hivi tumekaa wote, mimi najihisi furaha kabisa na nashukuru kwa hilo mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini twende tukalale, usiku umeshaingia.
Ni kweli mwanangu, twende tukapumzike tu, maana kesho majukumu ni mengi. Twende tukalale.
Alafa, muda bado, na kwa vile usiku umeshaingia, acha tu nikuache ukapumzike, ila nasubiria kesho asubuhi pakikucha. Alafa, utakiona cha mtema kuni, na kama umeweza kumtikisa mkuu wangu, hautoweza kunifanya chochote juu yangu, kwa maana hizi nguvu nilizokuwa nazo kwa sasa hauwezi ukanizidi kwa chochote kile. Alafa, umekwisha.
Bwana Kawambu, unajua umenitia katika wasiwasi mkubwa sana. Yaani sikufichi ndugu yangu. Mimi na hapa kwenu Tulikuwa marafiki yani. Kila muda lazima nije hapa. Kila saa lazima nije. Lakini ndugu yangu sikukuti wewe wala simkuti yule kaka yako. Sasa nikawa najiuliza ndugu yangu Kambo kaenda wapi? Mbona anaondoka bila kuniaga? Hivi ndugu yangu masuala ya kuondoka bila kuaga umeanza lini? Au mimi naye tuna ugomvi ndugu yangu?
Hapana Duli. Duli, unachokisema ni cha kweli kabisa. Lakini nilipatwa na matatizo makubwa sana hapa katikati. Yaani nilikuwa naumwa sana ndugu yangu. Na nikashindwa mpaka kukuaga wewe. Na nikajua kabisa nitakuwa nimekosea. Lakini ilikuwa ni ghafla. Kwa hiyo nilikuwa sina jinsi ya kufanya ndugu yangu. Lakini kwanza naomba nisamehe.
Ah, kweli usioijua sawa sawa na usikuagiza. Yaani nakulaumu bure, kumbe rafiki yangu umepatwa na matatizo. Ila sawa, hamna shida. Ila hata hivyo uliniweka katika wasiwasi mkubwa sana. Maana nikawa nawegela. Ndugu yangu nimewegela huko mashambani, kule mapolini, kote na kutafuta ndugu yangu. Labda hata umezimia, hata umedondoka, umepata na matatizo gani? Lakini wapi? Kumbe ndugu yangu umepata matatizo. Sasa mimi zaidi nilikuwa naogopa kitu kimoja tu. Nilizani pale dada mchawi amekuchukua amekutoa kafara au amekupoteza kabisa katika huu ulimwengu. Maana ule mdada ambaye unamng'ang'ania yeye unasema unampenda, yule mdada sio mtu mzuri. Na nakumbuka kabisa nishaye kukwambia hiko kitu. Maana kuna siku moja nishaye kumshuhudia kwa macho yangu ndugu yangu. Amemtokea yule mtoto Arafa kwa nyuma kimaajabu. Alafu akachukua bonge la rungu akampiga nalo. Yule mtoto si ndo akadondoka. Kudondoka tu. Nageuka hivi naganda hivi, naganduka. Mtoto hayupo wala yule mdada hayupo, kayayuka naye kimaajabu. Asanka wanaogopa isiwe namtafuta rafiki yangu, kumbe na yeye mapema kashapotezwa. Yaani kwa kunaogopa sana.
Duli, ni kweli unachokisema. Lakini nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hayo mambo tuachane nayo kabisa. Tuanze maisha yetu mapya. Yaani tusifuatilie kabisa mambo ya watu. Yaani tena kama ikiwezekana tuzibe masikio yetu kabisa, tusisikie mambo ya watu. Na mimi nina mpango nataka nikwambie rafiki yangu.
Mpango gani?
Duli, nataka ninunue shamba. Na kisha nikishanunua shamba nataka nilime kilimo cha kisasa. Na naamini mpango wetu utatusaidia katika maendeleo.
Ah! Wewe jamani, watu wakiumwa akili nao zinaruka. Yaani ndugu yangu tangia umwe na kabisa wewe akili zako kidogo nazo zimefuse. Hivi ndugu yangu, si ndio uliniambia oh, mimi nataka niache kulima, nifungue genge, nioe. Ah, yote yako wapi ndugu yangu? Bwana wewe, naona sasa kidogo ushakuwa akili yako kidogo inaenda long. Hebu tuliza pala lako ndugu yangu. Eh?
Duli, mimi najua uniamini, lakini nitafanya kila mbinu ili nitimize ndoto zangu. Kisha ndo utaona kama ni kweli ama nilikuwa nakutania.
Ngoja nifungue shamba nikalime, najua kweli au sio kweli baba. Nakujua wewe mjomba. Eh? Nakujua baba. Una malengo yoyote? Wewe sema tu hapa wewe kibarua tumepata wapi? Tukapiga chap chap dakika kadhaa, hapo nitakuwa na mtu wa maana.
Arafa! Arafa! Arafa, mimi natoka mara moja. Naelekea katika mizunguko yangu. Ila mamako ni mwatandani amepumzika. Ila nahitaji kukwambia kwa sasa hautakiwi kutoka na kuelekea sehemu yoyote. Unatakiwa ubaki hapa hapa nyumbani. Pia kuhusiana na swala letu lile tumeshalimaliza mimi na mamako. Mpaka sasa familia yetu ipo kwenye amani. Hivyo tunatakiwa kuyasahau yote yaliyopita na tugange yajayo. Alafu nilikutana na rafiki yako Sufuria. Pia niliongea naye. Sufuria pia ni kitu muhimu sana. Watakiwa umtunze na kumlinda kwa wakati wote.
Ndiyo, nimekuelewa baba. Na huko unapoenda usisahau kurudi na zawadi.
Kuhusiana na zawadi, nitakuletea zawadi yako ambayo unaipenda siku zote. Ila watakiwa tu usiende sehemu yoyote na ubaki hapa nyumbani. Kwa sababu sehemu ya huko nje sidhani kama itakuwa na usalama kwa upande wako. Hivyo endelee kubaki hapa nyumbani na mamako mpaka mimi nitakaporudi. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Sufuria yananilinda na mimi namlinda pia.
Jambo zuri sana mwanangu, kwa sababu sufuria ametusaidia sana kwenye familia yetu, pia na umuhimu mkubwa sana, hivyo ni vyema sana kumlinda.